The way that it should be.
The just concluded Kwale Cultural Festivals has been hailed as not just an exhibition, but a potential catalyst for the economic transformation of local lives. The chief guest, the Cabinet Secretary for Mining and Blue Economy, Salim Mvurya, lauded the county's efforts in organizing the festival, terming it an exemplary event. During the closing ceremony, he urged collaborative efforts with the State Department for Culture and Heritage, emphasizing the need for budgetary support to ensure the continuity of such cultural events. Kwale Governor Fatuma Achani passionately called upon Kwale residents to safeguard the region's cultural diversity.
Male Jamii Action.
Lengo na shabaha ya tamasha hizi ambazo tuko nazo siku hii ya leo ama kutokea jana mpaka leo ni kuleta jamii zote za Wakwale pamoja, ni kuonesha umoja wetu, ni kutoa utofauti wa makabila, kusema sisi wote ni Wakwale, na pia kuwafunza wale ambao walikuwa wamesahau mila zetu, angalau kujikumbusha kuhusu mila zetu, kuhusu vyakula, kuhusu ngoma zetu, kuhusu makazi yetu.
Kwamba serikali ya kitaifa tutaendelea kuwaunga mkono katika juhudi hizi za mambo ya utamaduni. Na kwa mambo maalum zaidi, Mheshimiwa Gavana, wakati wewe unafikiria kujenga Bomas of Kwale, wakati unafikiria kupanua hiki kituo hapa, nina uhakikisho serikali ya kitaifa watakupatia mgao wa bajeti ya kushirikiana kwa ujenzi huo.
Now, at least 1,000 families displaced after they were evicted.